Huyu mwanamke hajarudi tu hapa nyumbani.
James, umefikaje hapa nyumbani? Mbona sikuelewi?
Mwaija, wewe ndio sikuelewi. Unaniuliza mimi nimefikaje nyumbani?
Unajua unanichanganya ubongo wa James. Nimekuona bichi kwa macho yangu mawili, upo na mchepuko.
Hivi umechanganikiwa? Bichi mimi nimeenda saa ngapi? Saa hizi natoka kwa baba.
Yaani mimi nachanganikiwa kwa kweli. Yule niliyemuona bichi ni nani sasa kama sio wewe James?
Hapana, wewe utakuwa umevurugwa. Mimi sijaenda bichi leo.
Sasa yule ni nani jamani? Mbona sielewi? Yaani jamani, huu mwaka nina mkosi mwenzenu. Acha ninywe pombe tu nipunguze mawazo. Mapenzi yanautesa moyo wangu, mapenzi yanautesa moyo. Yaani hata sielewi. Mpemba kanikataa. Nilimpata Zumbe nikasema sasa nimepata ninayefanana naye, wote tuna makomwe, lakini naye ameshanikimbia, simuoni.
E bwana, mimi natafuta nyumba ya kununua kuanzia milioni 60. Natafuta nyumba ninunue kwa sababu kujenga nitachelewa. Asiwe Mpemba, unaonekana una pesa sana rafiki yangu. Nyumba ya milioni 60? Ha, wewe si ulikuwa kabwela tu hapa mtaani. Saizi unaulizia kununua nyumba ya milioni 60. Milioni 60 hizo umezitoa wapi? Unajua mimi nipo serious. Natafuta nyumba ya kununua milioni 60. Niambie kama kuna sehemu umesikia nyumba inapigwa mnada mimi nikanunue. Hapana, bado sijasikia tetesi kama kuna nyumba inauzwa, ila nitaulizia ulizia, nikipata hizo taarifa nitakupa. Fanya hivyo rafiki yangu, ukipata nyumba mzuri mimi nitakupa mtonyo. Unataka kunifanya dalali sasa? Shida ni nini? Sina kupatia pesa. Sawa, usijali bosi wangu, maana saizi ushakuwa bosi sasa.
We babu, unaenda wapi tena? Mbona sikuelewi?
Zuwena, mimi nimechoka kukaa hapa ndani, narudi nyumbani. Mke wangu mkali sana yule, ataenda kuniwashia moto.
Acha utoto we mzee na mindevu yako hiyo kama stili waya, njoo kae hapa. Unamuogopa mke wako, yeye atakupa nini? Mimi nimekwambia nitakupa kila kitu unachokitaka hapa ndani, njoo tulie.
Kumbe wewe humjui mke wangu. Yule mimi namuogopa sana, ana mchezo wa kunifinya mashavu. Nitaenda kukoma nikirudi nyumbani mie. Niache niondoke, nimechoka.
Babu, unataka unichanganye ubongo tena? Njoo utulie hapa. Nitakupa milioni 5, utaenda kumpa milioni 1, atatulia kama maji yaliyoko kwenye mtungi.
Mke wangu, tarehe ya kufika mahakamani imepangwa na tayari nimeshaongea na Josefu. Amesema kwamba yeye atasimamia hii kesi.
Sawa mume wangu, naamini tutaishinda hii kesi kwa sababu ninavyomuona Josefu anaonekana yupo vizuri sana kwenye masuala ya sheria.
Hey, yule ni kiboko kwenye sheria. Mimi naona tayari tumeshinda hii kesi na tumepata stahiki zetu.
Sawa mume wangu, alafu toka uache kunywa pombe, saizi umekuwa handsome boy.
Ushaanza utani mke wangu. Baby, I think hadi next week tutakuwa tunahamia kwenye nyumba yetu mpya.
Hata hivyo tuhamie jamani, maana nimechoka kuishi kwenye hiki kibanda.
Usijali baby, mimi mwenyewe nimechoka sana kuishi kwenye hiki kibanda. Tutaenda kuhamia kwenye nyumba yetu ya kifahari.
Ila James, wewe mimi nakupenda sana. Siku ukija kunisaliti, haki ya Mungu najinyonga.
Naanzaje kukusaliti mpenzi wangu? Siwezi kufanya huo ujinga, maana najua ni wapi tumetoka.
Sawa mpenzi wangu, mimi nakuamini. Lakini unajua bado nawaza kuhusu yule mtu ambaye nimemwona bichi. Yaani amefanana na wewe copyright James. Yule ni nani? Yaani roho imenidunda kweli kweli nilivyomuona. Nikasema jamani James ameanza kunichiti.
Utakuwa umemuona Joseph wewe. Mimi nimekwambia tupo pacha, so be careful.
Jamani, kama ndio hivyo mmefanana kwa kweli.
Of course, si tumefanana. Tumefanana tena copyright. Kwa hiyo uwe makini sana. Usije ukamwona Joseph huko yupo na mwanamke, unakuja kunipandishia mimi mashetani.
Dada, samahani kwa usumbufu. Hujamuona mume wangu jamani, anaitwa Mzee Zumbe. Siku ya pili hajarudi nyumbani, ndo namtafuta yeye. Mzee Zumbe? Mzee Zumbe yupi? Mi Mzee Zumbe ninayemfahamu ni yule babu mwenye mimvi kichwani, labda kuwe na Zumbe mwingine. Ndo huyo huyo, siku ya pili hajarudi nyumbani na sijui yuko wapi. Dada unalo wewe, kumbe yule ni mume wako. Mara ya mwisho Mzee Zumbe nilimuona akiingizwa kwenye hilo jumba la kifahari na Zuwena.
Ndugu mtazamaji, suluhisho la tatizo lako ni Dr. Kinyonga. Mpigie kwa nambari za simu hizo hapo. Huyu bwana ni bingwa na mtaalamu katika masuala ya tiba asilia. Mtafute Dr. Kinyonga, atakusaidia.